Nimekusikiliza muda mrefu sana. Kwani hutaki kumwelewa mama? Eh? Hebu jaribu kuwa na huruma hata kidogo. Huyu aliyoko ndani ni binadamu kama wewe. Na
Kwa sababu ya mama yako.
sawa, hata ni hivyo pia.
Sana. Okay,
Kulikoni na michozi? Kwani baba kakupiga? Eh? Na kama kakupiga, mbona sijasikia chochote? Kabisa? Unanicheka dada Lucy. Kweli hunionei huruma mdogo wako? Unanichekesha? Unataka nifanye nini? Nikuonee huruma? Kwani mimi ndio nilokufanya ufanye upumbavu wote ule? Sio mimi. Kwa hiyo nina haki zote za kucheka. Afu tena isitoshe, wewe sio mdogo wangu tuliozaliwa tumbo moja na mama yangu. So hainipi pressure. Kucheka nina haki. Pole kama nakukwaza. Dada Lucy, vibaya kusema hivyo. Mimi na wewe tumeshare baba. Eh? Kwa nini unanitamkia maneno kama hayo? Haya, ndo nishasema. Nasubiri adhabu yangu kama ipo. Niadhibu. Sawa. Ila mimi nimefukuzwa na baba. Na kuomba Lucy dadangu, kaniombe msamaha. Baba wewe anakuelewa sana. Na mtoto wake wa kwanza, naomba kaniombe msamaha kwa baba. Kupitia wewe atakuelewa na naweza nikabaki hapa nyumbani. Sina pa kwenda kokote mimi. Unanichekesha? Hivi ni una ugonjwa wa kusahau au una marurue bado? Nimesema hivi, katu sitakuja kuombea msamaha. Na naomba nieleweke kwa hilo jamani. Kwani vipi? Mbona unashinda kumwambia mamako akuombee msamaha? Hi? Sawa dada Lucy, sitaki malumbano na wewe. Nimekuelewa. Na koma kuniita dada. Mimi sijazaliwa na mama yako. Kwani unasema hivyo? Eh, sio jambo zuri. Lucy, mama amekulea toka uko mdogo. Leo unamuongelea hivi? Kivyovyote vile naweza kumuongelea kwa sababu hatuna muunganiko wote mimi na yeye. Nadhani umenielewa.
Babana, naomba unisikilize kwa makini kabisa. Sitakubali mwanangu aondoke hapa, hata kama kakosa. Na isitoshe, yeye mwenyewe hajui nini kilitokea mpaka kamkuta yale. Naomba ufikirie mara mbili tafadhali sana. Nikwambie tu, hunitishi, na msimamo wangu ni ule ule. Na wewe kama unaona namuonea, nenda naye, ondoka naye, sitaki kuwaona. Yaani sijui umewaleaje hawa watoto wewe mwanamke, sikuelewi kabisa. Nini babana, unaongea nini wewe? Ina maana unamaanisha mimi sijui kulea eh? Mbona Lucy anafanyaga mambo ya ajabu na unamsamehe? Ana, kwa nini humsamehe? Na wote ni watoto wako, kwa nini una ubaguzi? Wameharibika hawa watoto sababu ya ulezi wako. Najuta. Ana sio kunitia aibu mimi kiasi kile mbele ya kadamnasi ya watu eh? Mara mia ningemuoa mamake Lucy. Najuta. Ha? Unaamua kunitusi mume wangu? Kweli umenichoka. Ndiyo, nimechoka.
Derek, ni nini umenifanyia? Mbona unapenda kuniaibisha? Naondoka hotelini na kutafuta, hupokei simu. Nimerudi hapa na mama peke yake. Kwa nini lakini? Mume wangu.
Tafadhali sana. Ina Sitaki kelele kwa sasa hizi, nahitaji kwenda kupumzika. Nimekunywa pombe nyingi sana leo, kwa hiyo nahitaji kupumzika.
Yes, nishapata kitu. Leo ndio siku yenyewe. Lucy, mimi hapa nitaondoka na sidhani kama tutaonana hivi karibuni, ila kuna kitu kimoja naomba nikuulize dadangu. Hivi ilikuwaje siku ile? Nini kilinitokea? Sasa Ana, mbona unanishangaza? Kama mwenyewe mhusika hujui, mimi nitajuaje? Please, niko serious. Na nauliza hivi, natamani nipate mwanga kidogo. Siku ile ni wewe na Minando mlionitoa out na kusema kwamba mnaniaga, lakini sikumbuki chochote zaidi ya hapo. Yaani baada ya hapo sielewi nini kilitokea, mpaka najikuta asubuhi niko hotelini. Tafadhali, kama unajua chochote naomba uniambie kwa utaratibu tu kabisa. Natamani kujua kitu. Pole, ila tu nikwambie Ana, siku ile ulipata mihemko mwenyewe, sijui ulikutwa na nini, au si ndo pombe ulizokunywa? Ulilewa kiufupi, lakini ulitoka na mkaka mmoja hivi, ulimng'ang'ania kweli yule kaka. Tukakukataza kwamba tuondoke tuondoke, ukang'ang'ania kwenda naye hotelini. Tulikubembeleza sana, lakini hukutusikia. Basi tulichofanya sisi ni kuondoka, na tulitegemea labda utawahi kurudi, lakini mwisho wa siku mpaka asubuhi hatujapata taarifa zako zozote. Ndo kama vile mwishoni ilivyotokea. Kosa ni la kwako mwenyewe, lakini kumbe ni ujinga wangu mwenyewe. Nilifikiri nitapata mwanga kwenda kujitetea kwa Derek, lakini kumbe sio. Najuta, bora nisingetoka ile siku. Ndio ishakuwa neno ninge huja baada ya safari. Majuto ni mjukuu Ana. Ni vyema tu ukajipanga ukaanza maisha yako mengine nje na Derek. Msahau kabisa Derek. Derek anampenda sana Mina, na ndio maana alifanya chap kumuoa. Hujiulizi kwa nini hakuahirisha harusi siku hiyo? Mina akaletwa mbele yake na kamuoa. Ulifikiri ni hasira? Hapana, anampenda Mina. Kijana wangu, ni nini nilichosikia kutoka kwa mkeo? Kwa nini unamfukuza Ana? Kwa nini? Binti yako yule, wewe ndio wa kumuonyesha njia. Unamuondoa hapa nyumbani aende wapi? Umenitendea mimi mangapi? Kipindi uko kijana mdogo, nilikufukuza nyumbani? Nilikufukuza? Nilikuelekeza njia nzuri ya kupita na kutatua kitu. Njia sio kufukuza mtu na kuomba. Sasa Ana asiondoke humu ndani na ataendelea kukaa hapa kama watoto zako wengine. Naomba niwe nimeeleweka.
Mama, kwenye hili utahisi kama nakukosea heshima, lakini naomba nieleweke kitu kimoja tu. Kila familia ina mifumo yake. Ulinilea vile ni wewe kwenye mifumo ya familia yako, lakini hii ni familia yangu. Sitaweza kukubaliana na aibu ya aina yoyote inayoletwa katika familia yangu, hasa kwa ujinga tu na tamaa. Ana ataondoka humu ndani akajitafutie ili akili ikae sawa. Siwezi baada ya dharau zote na Aibu alionitia endelea kukaa hapa ndani mwangu nikimuona, naweza kumfanya kitu kibaya. Ni binti yangu ndio, lakini siwezi kuihandle hasira yangu kabisa. Kwa hilo mama, utanisamehe.
Unadiriki kunijibu mimi hivyo, mama yako mzazi? Eh? Babana. Sawa. Sitakuwa na radhi na wewe. Naondoka sasa hivi ili nisishuhudie haya mambo yanayoendelea humu ndani. Kwa maana hiyo kwamba umekubaliana kwamba hutanisikiliza mimi mama yako, utajipangia wewe maamuzi yako. It's okay. Naondoka ndani ya nyumba yako ili uiendeshe familia yako kwa mifumo yako mwenyewe bila ushauri wa mtu yoyote. Na nahisi labda baba yako angekuwa hai asingefurahia huu upuuzi. Unaongea hivi kwa sababu mimi mama yako unaona sina sauti juu yako. Sawa, mimi narudi kijijini leo.
Mama, sio kama nimesema si kusikilize, ila ninachotamani ni Ana kujifunza. Kwa hilo mama, utanisamehe sana, sitakuwa na njia nyingine yoyote. Maamuzi yangu ndio hayo.
Lucy, naomba nipishe kidogo, nataka kuongea na mama. Nyie ongeeni tu, mi wala sitawasikiza hizo habari zenu, hata kama mkiwa mnanisema. Mama, mi nakuaga, naondoka. Natumai utaishi salama. Mawasiliano pia yapo, tunaweza tukatafutana. Nakutakia tu ubaki salama mamangu. Baba yangu mwenyewe amenifukuza na inanipasa kuondoka. Hata nikiongea nini hatonielewa, na siwezi kupingana na kauli yake. Nimekuja tu hapa ili nikuage mamangu.
Hapana Ana, binti yangu, usiondoke. Alafu sasa hivi bado kiza, hakujapambazuka. Naomba ubaki. Mimi nitajitahidi kadri niwezavyo niongee na baba yako. Tafadhali sana.
Hapana mama, lazima niondoke. Inanibidi hivyo kwa sababu baba ndo ameona ndo njia ambayo inaweza kumweka yeye kuwa na amani kwa yaliyotokea. Akiendelea kuniona hapa nitampatisha zaidi ya hasira yake. Inanibidi niondoke mamangu.
Ana, binti yangu, una nini? Eh? Unaumwa? Hebu niambie.